Na kama ilivyo ada, siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala yote yanayohusiana na afya, na siku ya leo tunaangalia tatizo la ugonjwa wa shinikizo la damu ama presha kama lilivyotoholewa. Shinikizo la damu ama presha ya juu ya damu pia huitwa shinikizo la damu ni sugu. Hali ya ugonjwa huu ambapo nguvu na msukumo wa damu katika mishipa inaongezeka. Shinikizo hili la damu ndio sababu kubwa kihatarishi ya upoozaji, mshtuko wa moyo na mashambulizi pia ya moyo. Ugonjwa huu husababisha kupunguza umri wa kuishi, lakini pia tatizo hili linasababisha ugonjwa sugu wa figo. Kuhusu watoto, si kawaida kwa watoto waliozaliwa karibuni kuwa na shinikizo la damu, lakini ni asilimia 0.2 hadi asilimia 3 ya watoto wachanga ambao hawapati shinikizo la ambao wanapata shinikizo la damu. Haipimi mara kwa mara kama ni mtoto ama mtoto ambaye amezaliwa akiwa na afya njema. Shinikizo la damu huwapata watoto ambao wapo katika hatari kubwa. Kuna masuala tofauti ya kuangalia kama vile kipindi cha mimba, wakati mama ni mjamzito, wakati wa uzito, wakati mama anakiwa anazaliwa, wakati mtoto anazaliwa na mama uzito uliokithiri, ama kabla ya kuamua kama vipimo vya shinikizo la damu ni cha kawaida kwa mtoto mchanga. Siku ya leo tutaongelea vitu vingi sana vitakavyohusiana na ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Utaweza kufahamu kwa nini hasa siku hizi hata watoto pia wanapata tatizo hilo, ama nani ambaye yupo katika hatari kubwa zaidi ya kupata shinikizo la damu, maana ni ugonjwa ambao unashamiri kwa vikubwa sana sasa hivi na kusababisha vifo ambavyo havijakusudiwa. Ni ugonjwa ambao tunaweza tukaudhibiti na ni ugonjwa ambao tunaweza tukapambana nao kwa haraka na kugundua kama unao ama hauna, lakini pia tunaweza tukafanya tukachukua zile wanasema kwamba tuchukue hatua za awali ili kuweza kupingana na ugonjwa huu. Hapa studio nitakuwa na wageni wangu wawili, naye Arad Minja ambaye ni mtaalamu wa afya, lakini pia nitakuwa naye Humphrey Makundi ambaye pia yeye ni mtaalamu wa afya. Tutaongelea kwa uzuri zaidi juu ya swala zima la tatizo la ugonjwa wa shinikizo la damu ama watu wengi wameweza kuita pressure. Mimi ni Tupo Kigwa Mbwene ambaye nitakuwa na kuendeshea mjadala huu kwa upande wa Mwanza, lakini pia nitakuwa na mwenzangu Josephine Mwaiswaga kwa upande wa Dar es Salaam. Nitampelekea baadaye kidogo wakati sisi tukianza kudiscuss na kuelezea juu ya swala zima la shinikizo la damu. Karibuni sana. Na moja kwa moja nianze naye Humphrey. Watu wengine tunakuwa tunasikia shinikizo la damu ama pressure, lakini tunashindwa kuichanganua kwa uzuri. Hebu uweze kutusaidia juu ya hilo.
Ndio, sawa kabisa. Ndugu mtazamaji, na nataka wakati tukiwa tunaelezea kuhusiana na ugonjwa wa pressure au shinikizo la damu, huwa tunapenda kuelezea kuanzia mbali. Sasa ili mtu aweze kunielewa vizuri, nitaanza kumwelezea kuanzia kwenye moyo. Kwenye mwili wa binadamu, moyo kazi yake kubwa ni kusukuma damu ili iweze kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo unaposikia mtu amefariki au mtu amekufa, ni kwamba moyo wake unakuwa umesimama na damu haizunguki sehemu mbalimbali za mwili. Hasa damu ambayo inakuwa inazunguka sehemu mbalimbali za mwili inakuwa ina hewa ya oxygen pamoja na virutubisho. Sasa ile hewa ya oxygen pamoja na virutubisho ndio vinamfanya mtu anaweza kuishi kama binadamu. Sasa atakapokosa hewa ya oxygen pamoja na hivyo virutubisho, ndo mtu anaweza akafa. Sasa wakati moyo unapokuwa umesukuma damu kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili, ile damu huwa inapita kwenye mishipa ambayo tunasema ni mishipa ambayo ya kupitishia damu. Sasa kuna mishipa mikuu mitatu ambayo damu huwa inapita. Mshipa wa kwanza unaitwa inaitwa mishipa ya kapilari, lakini kuna mishipa ya veini, lakini pia kuna mishipa ya ateri. Sasa katika hii mishipa mikuu mitatu, mishipa ya ateri ndio mishipa ambayo ni mikubwa kuliko yote, na mishipa ya ateri inakuwa inakuta ambazo zinakuwa ni pana. Sasa zinakuwa ni pana na zina layer tatu, tunasema zinakuwa zina sehemu tatu. Sasa ule upana uko kwenye ile mishipa ya ateri ili kuweza kuifanya sasa damu wakati moyo unapokuwa umeisukuma kuzunguka mwilini, ikija pale sasa ule upana na ule unene unasababisha ile damu iweze kupita izunguke mwili mzima. Kwa hiyo baada ya mishipa ya ateri kunakuwa kuna mishipa ya kapilari. Sasa mishipa ya kapilari inaunganisha mishipa ya ateri na mishipa ya vein. Kwa hiyo ukiendelea zaidi ni kwamba utakuja kugundua kwamba ile mishipa katika mishipa ya vein ambayo inakuwa ni mwishoni kabisa, wakati damu inasafiri inakuwa ina kuta ambazo zinakuwa ni nyembamba. Kwa nini zinakuwa ni nyembamba sasa? Zinakuwa ni nyembamba kwa sababu damu tangia imesukumwa na moyo Kuzunguka mpaka kufika kule kwenye kapilari, inakuwa ile spidi au ile nguvu ambayo imesukumwa nayo inakuwa imeshapungua. Kwa hiyo ndio maana zinakuwa ni nyembamba. Lakini sasa tukiwa ni nini sasa pressure? Tunaposikia mtu ana ugonjwa wa pressure, maana yake ni kwamba nguvu ambayo moyo inakuwa inatumia kusukuma damu kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili inakuwa ni ya nguvu, ni kutumia nguvu ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo kunakuwa kuna pressure kwenye ile damu, ndio tunakuwa tunasema kuna mtu ana ugonjwa wa pressure. Lakini mtu anatakiwa afahamu kwamba ili damu iweze kuzunguka kwenye mwili wake ni kwamba kuna kiasi fulani cha pressure ambacho kinatakiwa. Sasa hicho kiasi cha pressure kinapokuwa kimezidi, ndio tunasema kwamba ni ugonjwa wa pressure. Lakini sasa ili mtu aweze kunielewa vizuri, maanake ni kitu ambacho kinakuwa kinatokea ndani ya mwili wa binadamu. Naweza nikampa mfano akanielewa zaidi. Achukue taswira aweze kufikiria pampu ya kawaida hii ambayo ina pump maji kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Achukue mpira ambao unakupitishia maji wa kawaida, lakini pia afikiri na maji. Unapochukua mpira ukauchomeka kwenye pampu ukiiwasha, ili ukifungua maji, ili maji yaweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndani ya ule mpira unahitajika kuwa na pressure. Kwa hiyo pampu inachokuwa inafanya inakuwa inasukuma yale maji kupita kwenye ule mpira kwa kupitia kuweka pressure ndani kwenye zile kuta za ule mpira. Kwa hiyo ndo maji yanaweza kutoka sehemu moja yanaenda sehemu nyingine. Ndo sasa kama kwa mfano basi mimi nikaamua kama nafanya hilo jaribio, nikaamua nikachukua ule mpira nikaukunja. Kitakachotokea pale ni kwamba maji yatasimama nyuma ya ule mpira, ile sehemu ambako nilikokunja. Kwa hiyo kama nikiendelea kwa ile zoezi kwa muda mrefu, ni kwamba kitakachotokea kama pampu ina nguvu zaidi, ina maana mpira ndio utapasuka. Lakini kama sasa mpira na ni ile pampu haina nguvu ya kutosha, ina maana itazimika. Umeona? Kwa hiyo ndo jinsi hiyo hiyo kwenye mwili wa binadamu jinsi inavyokuwa ugonjwa wa pressure. Ni kwamba sasa kama moyo ukiwa unasukuma zaidi, unapiga mapigo makubwa zaidi kusukuma damu kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili, alafu ile mirija sasa ikawa imezidiwa, ina maana kuna uwezekano ile mirija kupasuka, na ndo mtu anakuja kupata madhara magonjwa mengine kama stroke au tunasema ni kiharusi na madhara kwenye figo na mambo ya namna hiyo.
Kupoa.
Kwa hiyo kwa hiyo ndo namna au jinsi ugonjwa wa pressure unapotokea kwenye mwili wa binadamu.
Tutakuja kwenye madhara hapo.
Lakini sasa je, mtu anawezaje sasa kujua ana ugonjwa wa pressure au ugonjwa wa pressure umegawanyikaje? Sasa njia pekee ya mtu kuweza kujua kwamba ana ugonjwa wa pressure ni kwa kwenda kupima. Sasa utakapoenda hospitalini kwenda kupima ugonjwa wa pressure, itakuwa inasoma vipimo viwili, ambacho kutakuwa kuna kipimo cha kwanza ambacho kinakuwa kinasoma pigo la juu la pressure la moyo, lakini kunakuwa kuna kipimo cha pili ambacho kinakuwa kinasoma pigo la chini, ambao pigo la juu linajulikana kama systolic na pigo la chini linajulikana kama diastolic. Kwa hiyo utakapoenda hospitalini kupima sasa utakuonyesha mapigo mawili. Kwa hiyo ina maana ile ndio inakuwa inaonyesha sasa wewe una pressure kiasi gani. Sasa kwa mfano labda ukawa umeenda kupima ugonjwa wa pressure, labda ikasoma pigo la juu likasoma 140 na pigo la chini labda likasoma 90. Sasa ile inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba moyo wako unasukuma damu kwa nguvu zaidi kwenye mwili wako. Kwa hiyo inaweza ikasababisha madhara kwenye mwili wako, na hayo madhara sasa inaweza yakaja kukuletea magonjwa kama hayo tuliona ya kiharusi. Pia unaweza kupata kwenye moyo, madhara kwenye ugonjwa wa moyo, kwenye figo na kadhalika. Lakini kwa mfano ukaenda ikasoma labda tuseme 90 kwa 60. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba moyo wako unapiga au unasukuma damu kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili wako kwa nguvu ambayo inakuwa ni ndogo, kwa sababu pressure inaweza ikawa juu au inaweza ikawa chini. Hasa kama endapo sasa moyo wako utakuwa unasukuma damu kuzunguka sehemu mbalimbali za mwili kwa mapigo ambayo yanakuwa ni madogo, ina maana sasa pia na wewe utakuwa kwenye hatari. Lakini hii mara nyingi huwa haisumbui watu sana, japokuwa ipo. Inayosumbua watu ni ile ambayo inakuwa inasukuma zaidi kwa kutumia nguvu. Sasa kwa mtu ambaye atakuwa anapata madhara haya ya moyo kusukuma damu kwa nguvu ambayo inakuwa ni ndogo, ina maana atakuwa anasikia kama uchovu uchovu, kuchokachoka kwenye mwili wake, lakini pia anaweza akawa anasikia kizunguzungu kwa sababu damu haizunguki sasa sehemu mbalimbali za mwili wake.